Today. Wacha tu niingie katika sermon ya leo. Moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka mbele za Mungu. Nashukuru jana my sister Rutha ambaye she's our pastor here, aliponipigia asubuhi akiniambia you are preaching tomorrow, nikamwambia it's okay. I know I am just a vessel. And as a vessel of the Most High God, I don't need to struggle. Praise be the name of the Lord. Mimi tu ni chombo aliyenichagua kumtumikia, na chombo kama hichi hakingangani. Singangani kwa sababu anayenipa ujumbe ni nani? Ni Mungu. Anayenitumia ni huyo huyo, na ndiye ambaye amenipatia ujumbe huu. Nilipokuwa katika hali yangu ya kujitayarisha mtihani kuanzia kesho, jana nilienda shule. Katika ile hali I was busy studying my books na I was in fasting. Nikamwambia Mungu, basi wewe ndiye utakayenipatia ujumbe. Saa 10 nitaanza kuandika ujumbe wako. Na Mungu akawa mwaminifu. Ilipofika saa 9 akili imenoku vitabu. Katika ile hali unaelewa mambo ya kunoku. Inafika inakataa kusoma. Hey, kidogo nikaanza kuimba huo wimbo. Nikajipata tu naimba, niko library. Niumbie moyo mpya. Hey, niumbie. Wow, nikasikia kitu kimeingia ndani yake. That is your sermon for tomorrow. That is what I want you to go and talk to my people about it. A pure heart. A pure heart connects you with the Most High God. Praise be the Lord.
Chukua yoga.
Before I start my sermon, I am here to teach. I am not here to preach. I am here to teach. Katika ministry, in each and every ministry, God has ordained his people. And with different ministries in us. Praise be the Lord.
Amen.
God, yani Mungu amesimamisha watu wake, akawabariki huduma tofauti. They are prophets, they are teachers, pastors, apostles, na kila mmoja anayefanya huduma kama hizo anakuanga na one purpose in God. Praise be the Lord. To spread the word, watu wakapate kukombolewa na kutoka katika ile hali ya dhambi na kuingia katika utakatifu. Praise be the Lord. Mimi kama mhuduma, I have a ministerial prophetic ministry in me. Ama unaweza sema prophetic ministry in me. I don't preach but I teach. Praise be the Lord. Pastor Ruth has a different ministry. She's a pastor. She preaches. Apostle. He is an apostle. He was a pastor. Now, Mungu amempatia another level in the ministry. Praise be the Lord. Kwa hivyo, katika hizo levels zote, kila mmoja lazima atimize yale ya Mungu. And for me to preach for you, you guys, you need to have a Bible. Napenda sana kama naposimama muwe na Biblia, because it is very important for you to carry your Bible to church. Have your Bible so that tunaenda sawasawa vile Mungu anavyotueleza. Ninaposoma kifungu unafungua, tunaenda na wewe. Praise be the Lord. You must have a pen. It's very important to jot down, and a book. Jotting down kile Mungu ambacho amekiweka Ili tuweze for future reference, inaitwa for future reference. Praise be the Lord. Kuwa na uje baadaye uje uanze kuperuzi, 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 is very important. Itakusaidia wewe mwenyewe. Kwa hivyo tukianza, ningependa kuwa na msomaji, Pastor Ruth, kindly. Niwe na msomaji. Ningependa munisikize kwa makini sana, maanake ni ujumbe ambao utakufungua moyo wako. Wajua mioyo hii iko tofauti. Hii mioyo iko tofauti, na Mungu anatafuta moyo ambao ni pure, msafi, moyo safi usio na mawaa. Praise the Lord. What is a pure heart? According to the scripture, a pure heart is one that is fully committed to God, seeking his guidance and living according to his principles. A pure heart, ningependa muipate hiyo, the meaning of a pure heart. Biblically, inamaanisha a pure heart is one that is fully committed to God, seeking his guidance and living according to his principles. Fully committed to God. Praise be the Lord. Seeking his guidance and living according to his principles. Sijui kama mmenipata hapo. Commitment to God. Anapokuita, amekuita with a purpose. Na aliyekuita amekuchagua wewe kama chombo umtumikie yeye. Na unapokuja kwake lazima ujitoe mzima mzima. Praise be the Lord. Inamaanisha you must make a lot of sacrifice. Lazima ujitoe na kuacha mengi yale ambayo yatakufanya wewe uwe kizuizi cha huduma ya Mungu kuendelea. Praise be the Lord. When you are committed to God, Mungu anasimama na wewe. Anakutumia vile anavyotaka. Anafurahi. Uhusiano wako na Mungu wako utakuwa mzuri. Unapozitafuta njia zake na kumwambia Mungu, niongoze, nitangulie kwa kila njia. Praise be the Lord. Ili nisipotee. Nataka kuyajua iliyo mapenzi yako. Nataka kukujua wewe zaidi. Mungu atakuongoza. Na kukuongoza kwake ni kuhakikisha kwamba umetembea katika njia iliyo sawa. Praise be the Lord. Uishi na maadili yake, principles zake yani. Praise be the Lord. Kulingana na sheria ya Mungu. Praise be the Lord. Yani hizi principles ni zipi? I want you to be very attentive. Pendo. One of the principles is love. Another principle, maanake tukiangalia God, the Bible says, ame-emphasize that ametupenda katika ile hali ya yani unconditionally, and his love is unconditional and everlasting love. Haina kikomo, haina mwisho. Praise be the Lord. Tukija kwa upande wa, anasema kwamba I am a God of mercy. Ni mimi ambaye pia ni the same God ninaachilia neema yangu juu yako. That is a principle ambaye ametuwekea sisi kama binadamu. Praise be the Lord. We must be merciful to others. Praise be the Lord. Because we serve a merciful God. Tuwe na huruma na wengine siku zote. Praise be the name of the Lord. Neema yake inatutosha kuishi. Neema ya Mungu. Ukija hapa leo ni neema yake. Amekuwezesha wewe kufika hapa. Si kwa mkono wako, si kwa nguvu zako, si kwa nini zako, jitihada zako, ni Mungu. Praise be the Lord. You must be thankful to each and every moment of your life. Praise be the Lord. Mke, mume ulio naye ni neema ya Mungu. Kibali chake kimekutosha. Praise be the Lord. Kazi ulio nayo ni neema ya Mungu. Masomo ni Neema ya Mungu. Kila kitu ni neema ya Mungu. You must be thankful to God. He's a God of justice. Na pia anataka pia sisi, another principle ni wewe kuwa na ule uhusiano mzuri. I'm just nakimbilia hizo principle ndio mjue tunakuja this. Ukishika hizi principle, hiyo topic tumeimaliza. Praise be the Lord. Yeye ni mwenye haki na hutaka haki itendeke. Kwa hivyo anataka hata sisi tutende haki mahali ambapo panastahili kuwa na haki. Praise be the Lord. That is our God. Huwezi kwenda kuleta ushahidi wa uongo mahali kotini, umshuhudie mwenzako mauongo kwa sababu umefanya nini? Umepewa kitu kidogo, 50,000, 30,000, na ukaona hapa hii itanitosheleza mahitaji yangu. Wacha sisi ni kwenda tu kusingizia tu uongo mwenzangu, mimi nitoke nikiwa nimeomoka na hiyo 50,000. Unasema I don't mind, I don't care, provided niko na hiyo 50,000 katika mkono wangu. Nitafanya mambo mawili matatu. Na yule ambaye unamsingizia uongo pale anaingizwa jela kwa sababu ya uongo wako. God will not be happy. Praise be the Lord. Lazima uangalie haki, mahali kuna haki pia na haki. Faithfulness, mwaminifu, uaminifu, lazima uwe mwaminifu kwa sababu he is a faithful God. Uwe na pia another principle is humility. The Bible says encouraging believers to be humble and to recognize their dependence on God. Praise be the Lord. That is humility, the importance of humility. And then another a principle, repentance. Repentance yani ni toba. Toba, uwe mtu wa kuomba msamaha, na pia wengine wakikuomba msamaha wasamehe. Forgive one another so that God will forgive your sins. Praise be the Lord. Uwe mtu, do not hold a grudge. Usiwe mtu wa kubeba mwenzako moyoni. Unapobeba mwenzako, God will not forgive you. Utakuwa unakuja kanisani for nothing. Unakuja unapiga kelele, unapiga goti, hakuna kitu. Achilia aliyekuudhi, achilia moyoni, mwishi. Mwachilie bure bure. Obedience, uwe mtu ambaye uko katika hali ya kutii, yani mtiifu katika Mungu. Ukiambiwa hiki wacha, wacha. Ukiambiwa kile wacha. This is the way, my son, follow the Holy Spirit. Praise be the Lord. Your pastor, Pastor Ruth, akikwambia this is the way, no, this is the way, my child, ama my sister, follow. He is Jesus, servant of God. Praise be the Lord. Msikize, maanake ni Mungu anamtumia katika kile kiwango Mungu amempatia. Heshimu sauti ya Mungu. Unamwona Pastor Ruth, she is very young, very beautiful. You wewe ni mbabe, wewe ni mtu mwenye familia, maybe wewe ni mama, unaona umetosha. Sasa huyu ataniambia nini? Unamdharau. Sikiza yale maneno yanatoka kwake. Si Pastor Ruth, ni Mungu. Praise be the Lord. Integrity. Integrity ni another principle. Licha ya katiba tu, katika katiba iko mambo ya integrity chapter 6. Yale kama mfanyikazi unafaa kuwa vipi, maadili yako. Yani tunasema tu yani mambo unafaa kukaa vizuri kikazi. Na kwa Mungu pia the same applies to God. Praise be the Lord. Unaishi vizuri, unampendeza Mungu, unamvutia Mungu. Praise be the Lord. Anafurahia anapotabasamu, baraka anaachilia. Praise be the Lord. Kuamini, trust upon God. Do not trust on human being. Human beings, they will disappoint you. Na wanaowatumainia mwanadamu hao tayari wako vipi? So wamelaaniwa hao. Mungu peke yake mtumainie. That is a very greatest principle. Tukija mambo ya pure heart, eh? Hizo ndio principle na nagusia haraka haraka nikiingia kwa neno. Then kuna giving, kutoa. You are supposed to give your tithe. Give your tithe to God. Praise be the Lord. You are supposed to give to one another, help one another. Mtu akija anasema I need your support. I don't have anything today. Please, can you give something for me to feed my kids? Just help that one person. Praise the Lord. Giving will make you to receive abundance.
Praise be the Lord. Another principle, prayer, mtu wa maombi. Usiwe Mkristo huombangi. Don't be that Christian that you sleep. Don't sleep. Ni wakati wako shetani akiwa mbioni nawe kuwa mbioni katika maombi. Be connected to the Most High God, akupiganie kwa kila kitu. Praise be the Lord. Usije ukapata umelala, shetani anavuna anaenda. Praise be the Lord. Acha Mungu ukisimama na wewe, you will be very powerful. Your faith inajenga imani yako, inakujenga kiroho katika anga. Wewe unatetemesha ukiwa mtu wa maombi. Praise be the Lord. The devil will target you but will not get you if you are a prayerful person. Praise be the Lord. Holy Spirit, ambia Mungu ametupatia, that is anaitwa advocate. Mungu amemtaja kama advocate kutuongoza, kutu lead the way to the right way of God. Praise the Lord. Because without the Holy Spirit hatuwezi kuona utakatifu. Manake yeye ni mtakatifu, anayewalead ni yeye, kazi yake ni kutulead tuingie katika utakatifu kama yeye. Praise the Lord. Another principle, Christ as a cornerstone, jiwe lile. Unajua ile jiwe lilikataliwa, basi ni hilo. Sasa the Bible says is our foundation upon which believers are built. Kwa hivyo tumshike huyu Yesu, tusimkatae, tusiseme kama wale waliomkataa, tumkubali. Tukimkubali inamaanisha tumempokea, tunamwamini na tunampatia nafasi katika mioyo yetu, aingie, atujenge, atupe foundation nzuri ambayo itatupeleka katika mahali amesema nimetangulia kuandalia makao. Praise be Lord. When God is with you, when Jesus is your foundation, hawezi kutingishika hata mawimbi yakija. Praise be the Lord. Forgiveness, msamaha, nimezungumzia kama repentance tu. Msamaha, forgive one another, confession and repentance, that is the last principle. Uwe mtu wa kukiri na kutubu. If you need to have a pure heart, you must have a heart of confession and repentance every time. We live in a world of full of evil. Tunafanya dhambi, tunatembea katika anasa. Wewe kama vile Daudi alivyotembea katika anasa, mwisho Daudi alimrudia Mungu katika repentance. Praise the Lord. Unakuta that was the principle Daudi alitumia kumrudia, to have a good relationship with God. Let's read the book of Psalms 51. Now I am coming to my word. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Psalms 5:51, chapter 10, verse 10, I mean.
Haleluya. Zaburi 51
Yes.
mstari wa 10.
Wa 10.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
E Mungu,
Niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
niumbie moyo safi. Oh yes. Niumbie moyo safi. Simple. Anajua ametenda dhambi, na dhambi inapotendeka Mungu hakai mahali pachafu. Mungu always dwell in our hearts. Mungu unapotenda anaondoka. Akiondoka yeye unampa nafasi nani? Shetani. Shetani anapopata moyo anauharibu haribu. Praise be the Lord. Anakudestroy. By the way, the work of the devil, Bible says, is to kill, to steal, kill and destroy. That is the work of the devil. So, if you give a chance to the devil, anakumaliza bila kutojua. Huu moyo ni kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu. Kiungo muhimu spiritual, kiungo muhimu physical. Praise be Lord. Moyo unapofail katika physical body, unapofail, you are dead. Praise be the Lord. Moyo katika in the spirit, unapofail, you are dead spiritually. Sijui kama umenipata. You are dead spiritually. Umekufa kiroho yani. Maana ushakufa kimwili, Ile nimekuambia another translation in the spirit, ukikufa kiroho you are dead. Umeisha, you are doomed. That is the right word. You are doomed. Praise be the Lord. Why did King David ask God to create a clean heart? This is a point, and I want you to jot it down. Acknowledge of sin and brokenness. Acknowledge of sin and brokenness. Praise be the Lord. Yaani kuitambua na kuikubali ile dhambi. Yaani unapo acknowledge, umeitambua na kuikubali na kuitambua, na pia unanyenyekea, unabondeka bondeka chini ya Mungu. The purpose aliyefanya hivi ni kwa sababu alikuwa amecommit adultery with Bathsheba. Bathsheba alikuwa mke wa Uria. Praise be the Lord. Akamtamani kipusa yule mama yule mrembo, alipokuwa akiogaoga akapendezwa sana na ile shape ya yule mama, akasema hapa ndipo, hapa ndipo mimi naingia, hapa sitoki. Lakini yale mawazo yake yalimuingiza katika uhusiano mbaya na Mungu. Alipotenda dhambi akaamua kummaliza, akaona wanasema asali ya nini, ili asali ni tamu, si ndio? Akaona hapa sitoki tena, nitamwangamiza mume wake, nimchukue kabisa kabisa awe wangu. Akasababisha dhambi ya mauaji, kuua, kutoa damu isiyo na hatia. Praise be the Lord. Mungu hapendezwi. Mungu hapendezwi katika hali kama hiyo. Unaangamiza maisha ya mtu, hana hatia, yule mtu hana hatia. Mungu alipatwa na ghadhabu, akaamua kumpunish David. Praise the Lord. Katika hali hiyo, Daudi akajikuta kwamba uhusiano wake na Mungu wake, after committing adultery with Bathsheba, recognized the depth of his sin and the damage it had done to his relationship with God. The relationship of David with God iliondoka. Praise the Lord. Unapofanya dhambi, uhusiano wako na Mungu wako unaondoka. Praise be the Lord. Dhambi. David recognized that only God could restore him to a state of holiness and a relationship with him. Alijua tu ni Mungu, ndiposa ali acknowledge na akajirudia chini ya Mungu na kuanza kuomba msamaha ili amsamehe na arudishe ule uhusiano mwema. Praise be the Lord. That relationship, to have a relationship with God, we must be holy. A good relationship, we must be holy, the Bible says. Because in the book of Leviticus, the Bible says, I am a holy God and you must be holy too. Praise be the Lord. Ni Mungu asiye na mawaa. God hapendezwi na uchafu. Ndiposa akasema the temple is the body is the temple of the Holy Spirit. You must keep the temple of the Holy Spirit holy. Praise be the Lord. Keep it holy. Usifanye nini? Usiingize dosari. Do not make it filthy. Do not do things that will defile the temple of the Holy Spirit. Mungu hakai. Praise be the Lord. Ni mangapi ambao unayafanya siku zote ambayo hayampendezi Mungu? Yamechafua dhabahu la Mungu. Usengenyaji, uzinzi, usengenyaji, uzinzi, anasa tofauti tofauti, ulevi, yani hali ambayo ya wizi, corruption.
Mawazo mabaya, kuwa na nia mbaya kila wakati, kuwazia wenzako mabaya, kuwatendea uovu wenzako. Mungu hawezi kukaa katika mwili kama huo. Unasema wewe ni Mkristo, unakuja kanisani, unaomba, unarudi tena kwa dhambi. Unakuja Sunday, unaomba, unarudi tena kwa dhambi. Dhambi ya makusudi. Dhambi ya makusudi Mungu hapendezwi nayo. And you are doing purposely. When you are doing purposely, God will never forgive you. Don't do it purposely. God is a God of a second chance. God, unapofanya dhambi, yaani dhambi ambayo kwanza dhambi za kukusudia nimekwambia Mungu hawezi kusamehe. Zile ambazo zimekuja, yaani umejaribu na unaona imeleta shida, mrudie Mungu. Ambia kama Daudi. Ambia kama Daudi, Zaburi ya 51. Rudi kwa kunyenyekea. Mwambie Mungu akusaidie. You must pray. Nitakuja hapo mahali. You must pray for God akupurify. Praise be the Lord. Akuondolee ile hamu ya ile dhambi. Praise be the Lord. Ile hamu ya ulevi, ya anasa, ya uzinzi, akuondolee. If you don't pray, itaondoka vipi? If you don't ask God akuondolee, itaondoka vipi? Haiwezi ondoka. Praise be the Lord. Nilikuwa na anga sana kitambo. Nilikuwa na hasira nyingi sana. Mungu akaniambia, siwezi kukutumia iwapo una hasira. Nataka kukutumia, ondoa hasira. Nilijaribu, nilijaribu, mimi sikuweza, lakini nilipokuja kutambua kwamba kumbe siri ni kumrudia Mungu na kumwambia nisaidie, uniondolee hii hasira. Niliporudi Mungu akaniondolea ile hasira ikaenda. Praise be the Lord. Mungu anapendezwa hivyo basi. Na David went a process of repentance and confession. Soma hiyo Zaburi 51 verse 3 and 5. For him to be forgiven, he went a process of repentance and confession. Zaburi 51 verse 3 and 5. Kindly. Na kisha utasoma 14 verse 14 pia.
Zaburi 51 mstari wa 3
Mpaka wa 5.
mpaka wa 5. Biblia inasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mstari wa 15 Biblia inasema, E Bwana, uifumbue midomo yangu.
14.
14, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, ponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako.
Amen. Ameitaja ile dhambi yake. You must point out your sin for God to forgive you. Praise be the Lord. Umeiba, ambia Mungu, nimeiba. Usimwambie oh, yani you are beating around the bush. Hapo Zaburi mbele 3 to 5 ukisoma hapo ametaja ile dhambi. Alikuwa anaambia nisamehe Mungu dhambi zangu, nisamehe Mungu. Na hapo ameitaja, ameificha kwanza, alijaribu kuficha kuficha kuficha, lakini unakuta baada ya kwenda kuingia katika maombi, alitubu, akaitaja kwamba ameua, ame cause bloodshed. Praise be Lord. Hii Biblia ya Kizungu inasema, deliver me from the guilt of bloodshed, O God. You who are God, my Savior, and my tongue will sing of your righteousness. Praise be the name of the Lord. Aliitaja ile dhambi. You must point out your sin for you to be forgiven. Praise be the Lord. For you to be forgiven. Confession and repentance are like spiritual shower that washes away the filth of sin so we can be clean and renewed. Hiyo ni 1 John 1:9.
The Bible says, ukisoma Kizungu, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Praise be the Lord. Anatufanya sisi kuwa tena watakatifu, anatuondoa katika ile dhambi na kuturegesha katika utakatifu. Ile uchafu nini wote unabaki kando. Praise be the Lord. Na anasema kwamba create in me a pure heart also is another way of asking for forgiveness and cleansing. So you we are cleansed by the blood of Jesus. Praise be the Lord. Damu ya Yesu peke yake itatutakasa. Maana hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu. Inatuosha, inatutakasa. It cleanses and purifies. Praise be the Lord. A clean heart keeps us connected with the Father. Nilimwambia hapo awali. We are connected with the Father who is clean. Praise be the Lord. When our hearts and minds are clean, there's no condemnation, no reason for us to waver in our faith. Imani zetu haziwezi tingishika. Praise be the Lord. Praise Jesus.
Amen.
That connection inakuanga hapo tu. Inasimama tu. Haiwezi tingishika, manake there is God ambaye amekushikilia. Amesimama akaona amependezwa na wewe, anakushikilianga, anatembea na wewe kila mahali, anakupitisha katika kila njia, lakini huwezi angamia, because it's the same God that ambaye anasema hata utakapopita katika maji mengi hautagharika. Yeye ambaye amesimama na wewe hautagharika. Imani yako bado unapopitia katika ile jaribio inasimama kuwa thabiti, haiwezi tingishika because of having that clean heart. Wewe you are another person of another level in the spirit, katika imani. So unapata katika hiyo hali Mungu anasema kwamba no reason for us to waver in our faith. Imani zetu haziwezi kutingishika. Ways to attain a pure heart. Praise be the Lord. Hiyo ni as I summarize, ways to attain a pure heart, ni njia gani ambazo zinaweza kukufanya wewe kuwa na ile moyo safi. Nilizungumza kuhusiana na pray for a pure heart. Pray for a heart purity. Praise be Lord. Mwambie Mungu akupatie moyo safi mwenyewe. Omba kupitia maombi atakufungua. Soma Job 14:4. Ukipata time tena soma Job 15:14 and then Hebrews 12:14. Narejea tena Job 14:4 for heart purity. Job 14:4 kama unaomba maombi ya Mungu akutengeneze moyo. Job 14:4, Job 15:14, then usome Hebrews 12:14. Maanake anasema katika hiyo Job 14:4, who can bring what is pure from the impure? Who can bring what is pure from the impure? Yaani atakaye kukuletea ile yani usafi kutoka kwa wale ule uchafu, yani tuseme hivi. Ninapo translate hivyo in a layman's language. Praise the Lord. Usafi unatoka wapi? Who can bring you from the what, who can bring you, anasema who can bring what is pure from the impure? Praise be Lord. Pale pachafu kuna mtu anayekutoa, anayetoa hapo, ataondoa, anakitengeneza kile kichafu, anakifinyaga, anakitoa pale, anakiweka hapa kikiwa kimetakasika. Ule uchafu unabaki pale. Praise be the Lord. Sijui kama umenielewa. Pale ni pachafu, lakini huyu Mungu ana uwezo wa kuchukua kile ambacho amekisema mimi nakichukua, ninakichukua, anakitakasa, anakitengeneza, anakitoa. Kichafu kinabaki pale, uchafu wote unabaki pale, yeye anatoka akiwa sawa. The person that will do that is God. That's why you must pray for a heart of purity, ukiwa na imani kwamba Mungu atageuza moyo wako. And then uwe na imani, Unapokuwa na ile imani wakati wa yale maombi, Mungu anatenda. Praise be the Lord. Na ukisoma katika the book of Matthew 22:37, tusomee Pastor Ruth. Kuna kitu nataka tuangazie hapo. Matthew 22:37. 22:37.
Nitasoma Matthew 22:37. Biblia inasema hivi. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Love the Lord your God with all your heart. Praise be the Lord. You cannot love your God with all your heart when your heart is impure. Praise the Lord. That is the point that I want to deliver. You cannot love your God, the Lord your God, with all your heart when your heart is impure. Sijui umeshika hilo.
Amen.
Tunaambia na ukweli. That is God, not me. Lazima utengeneze ule moyo kwanza. Work out with your heart. Make your heart iwe safi, impendeze Mungu. Then if you say I love God, na uangalia moyo anasema what is your heart? What is inside your heart? You love me and you are full of deceitful lies. You love me, but your heart is full of gossip. You love me, but your heart is full of kuhanyahanya, any sexual immorality. Eh? Is full of sexual immoral inside you. Mm? You love me. Love. God is love. And God's love is clean. Praise be the Lord.
Amen.
So we must be clean to say we love one another, to say we love God. Proverbs 4:23, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Praise be Lord.
Amen.
Uzinzi, uzinifu nini unatoka hapa. Praise be Lord. So guard your heart so that usimpe shetani akakutumia. Praise be Lord. Kutenda yasiyompendeza Mungu. Praise be Lord. Be alert always. Jua jaribio linakuja vipi? Jua temptation inakuja vipi? Ukuwe alert to protect your heart. Praise be Lord.
Amen.
Usimpe shetani adunge mishale yake ndani ya moyo wako. Usimpe nafasi. Praise when you are alert in prayers, reading the word. Hiyo pia ni another way to attain a pure heart. Sikuambia, lakini that is the most important of all. You must always be connected to God via the word of God. Praise be Lord. Unapoujaza moyo wako neno la Mungu, basi ule moyo kila wakati unapata unamtukuza Mungu, unanena na Mungu, ule moyo umeupatia protection already because the Lord is inside you. Praise be Lord. And then the reward, ukisoma tusome hiyo reward tumalize. Reward, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Reward of a person with a clean heart. Hiyo ni Matthew ngapi? 5:8. Soma Kiswahili. Matthew 5:8. That is the reward as I am concluding. The reward. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. That is God. Matthew 5:8.
Mathayo 5:8 nasema, heri wenye mioyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Semeni nyote, heri.
Moyo
Maana
Watamwona Mungu.
heri mwenye mioyo safi, maana watamuona Mungu. The righteous, the holy ones. Maanake moyo safi inamaanisha you are righteous. Moyo safi inamaanisha you are holy. Hauna dosari, hauna mawaa. Mtizameni Job, alimpendeza Mungu kwa yote, alikuwa mtakatifu Job. Job kwa majaribio yake yote hakumwasi Mungu, alimshukuru Mungu kwa kila jambo, na Mungu alifurahisha, alicheka. Mungu hucheka, akamrejeshea kila kitu Job. Praise the Lord. Alicheka. Unamwonaje mtu wangu? Kumwambia shetani maneno hayo. Umempatia your protection, umempatia you've covered Job kwa kila njia. Haya basi, nipatie nafasi nijaribu, sawa. Alimpendeza Mungu Job. Ndio maana ni kitabu ambacho tunafaa Wakristo kila wakati tunakisoma. Praise the Lord. The Bible says, I am coming soon. Revelation 22, ninamaliza ujumbe ya kwamba I am coming soon. Katika 11:22 verse 12, look, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done. I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city. Outside are the dogs, those who practice magic arts, the sexual immoral, the murderers, the adulterers, and everyone who loves and practices falsehood. I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root and the offspring of David, and the bright morning star. Morning star. Praise be the Lord. The Spirit and the bride say, come, and let the one who hears say, come. Let the one who is thirsty come, and let the one who wishes take the free gift of the living water, of the water of life. Praise be the Lord. That is Jesus. He is coming soon to reward us. He is coming soon to reward the holy, not the unholy, the righteous, not the unrighteous. He is coming soon, very soon. Usiseme ni how soon. Jitayarishe. Just prepare yourself because the Messiah is coming. He is coming soon. He is coming there for the clean and pure heart. He is coming for those who are ready. Like the five wise women, they were ready. They were ready. Their hearts were full of purity. Praise be the Lord. Their hearts were clean. Their hearts were spotless. The Bible says, when Jesus came, aliwachukua, they were full of oil. When you are full of oil, the Bible says you are full of oil. It means you are full of the Holy Spirit. Because as much as you're connected with God, as much as you have a good relationship with God, the Holy Spirit will continue to dwell in you. You will grow and grow spiritually to become what God has ordained you to be. Praise be the Lord of the Lord. Praise Jesus Church. Be ready. Prepare the way. Tengeneza maisha yako, tengeneza moyo wako, ili Yesu leo akija akupate ukiwa sawa, asikupate ukiwa kama zamani. Thank you, Jesus. Asikupate ukiwa kama zamani, asikupate ukiwa kama vile ulikuwa unaishi kabla hujaingia katika njia zake. Maana unapookolewa inamaanisha amekutoa pale pabaya akakuleta pale pazuri. Lakini iwapo uko pale pazuri, unatembea katika uzinzi, unatembea katika anasa, haimpendezi Mungu. Utabaki hapa. Anapokuja atachukua wale ambao ni watakatifu. And God is going to reward us with the glory and crown. That is the reward from God, the glory and crown. Hiyo glory and crown is meant for those who are clean in their heart. Praise be the Lord. When you read the churches, the church of Philadelphia, you read there, anasema continue to be good. Kama wewe ni mzuri, basi shikilia imani yako, tenda wema, simama na Mungu. Praise be the Lord. Katika njia zake. Mungu anapokuja atakupata ukiwa sawa. Mungu anapokuja ukiwa umeshikilia ile imani na kumwamini, basi wewe utakuwa wake. Praise be the Lord. Ningependa kuambia asubuhi ya leo, simama na kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Be pure, be pure in your heart. Be pure because the Jesus.